Video ya Paula Kajala imezua gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Video hii Paula ameweza kuiposti, ni video ambayo inamuonyesha Paula Kajala akikaribisha wateja dukani kwake kwamba waende wakanunue bidhaa ambazo anauza kwa sababu anaweza kufa njaa. Lakini maoni ya mashabiki mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii kupostiwa na Paula Kajala mwenyewe. Wanadai ya kwamba Paula amekuwa mzuri sana tofauti na mwanzo. Yaani baada ya kujifungua na kumpata mtoto wake ambaye ni Amara, Paula amezidi kuwa mzuri mno tofauti na kipindi ambacho alikuwa hana mtoto. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambayo wameandika kupitia ukurasa huu wa Paula Kajala baada ya kuposti video hiyo. Lakini kuna shabiki hapa alikuja akaandika maoni yake akidai ya kwamba ila huyu dem ni mzuri sana, hivi hata mnaoona kasoro zake kwenye huu uzuri na wauliza huwa mnatumia vigezo vipi? Akaweka emoji za kucheka kwamba ambao wanakosoa kwamba Paula sio mrembo, Paula sio mzuri, huwa wanatumia vigezo vipi kwenye huu uzuri ambao Paula alionao? Kisha akaposti video hii hapa.
Jamani wateja, naombeni mje mtengeneze nywele mpake na makeup, kijana wangu apate hela ya kula.
Kabisa. Nipate hela ya kulea.
Inabidi aanze kulipa school fees.
Mm.
Mje jamani, mje kwa wingi. Edi.
Asante, watakuja. Nashukuru.
Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameitazama video hiyo, video ambayo imekuwa na maoni mengi tofauti tofauti. Mashabiki wamekuwa wakikinzana kuhusiana na uzuri wa Paula Kajala. Hakika mtoto huyu ameendelea kuwa mzuri kweli kweli. Hata ukimtazama kwa kweli mtoto amenona shavu kama lote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpuo huo ndo unasema ni mzuri. Do, hakika wewe sijui niseme nini tu. Lakini kila mtu ana namna ya kutazama uzuri wa mtu anayempenda. Yaani kila mmoja, kila binadamu ana namna ambayo anaweza kutazama uzuri wa mtu ambaye anampenda au kumkubali. Unaweza kusema Paula Kajala ni mrembo kweli kweli, lakini mwingine akaja akasema Paula Kajala sio mrembo, ni mbaya. Akaja akakwambia Suzy Bare ni mrembo kuliko Paula Kajala, na huwezi kumkatalia kwa sababu hayo ni maoni yake. Maoni ya mtu, yani maoni ya mtu yaheshimiwe. Kwa hiyo usishangae mtu anakuja kukosoa na kudai ya kwamba Paula sio mrembo, lakini Suzy Bare ni mrembo kuliko Paula, au Masha Love ni mrembo kuliko Paula. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba pacha wangu smile, lakini hata wewe ukiwa na hela ni mzuri mbona, kwamba hata wewe pia ukiwa na pesa wewe ni mrembo na ni mzuri kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pua nzuri kubwa hadi raha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanenepa mno Chihoma wa Bongo, kwamba huyu ni Chihoma wa Bongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walioangalia zaidi ya mara 5 tujuane, akaweka emoji za kucheka, lakini wa kawaida sana huyu, kwamba Paula Kajala ni wa kawaida mno. Lakini huyu hapa kanenepa vibaya mno, kwamba baada ya uzazi amenenepa. Nimecheka jamani, penda sana huyu mrembo, kasoro yake tu anaenda chooni pia, kwamba kasoro yake ni kwamba hata awe mzuri kiasi gani, naye ni miongoni mwa watu ambao wanahudhuria uani. Lakini pua kubwa, lakini demu mbovu kama mama yake, lakini muulize Chihoma mlangi yule, lakini mzuri haswa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wadada wa kazi wapo ofisini, do tangazo hilo, lakini tukutane naye live ndo tutatoa maamuzi. Binti mzuri sana huyu mashallah, dada Pau wewe ni kiboko. Akaeka emoji za makopakopa, akaeka emoji za fire kwamba dada Pau ni mrembo kweli kweli. Dada Pau napenda kucheka mashallah, lakini ufupi huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mzuri kihivyo, kwamba Paula Kajala sio mzuri kihivyo kama ambavyo wamekuwa wakimwagia sifa kwamba ni mzuri sijui nini na nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa uzuri gani alionao wewe umejaa laana mpaka usoni, huna nuru fyoko kama wewe, mkosa marinda.
Moja kati ya komenti nzito kweli kweli ambayo imeandikwa hapa, lakini kuna mdau hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na wewe mwenyewe unatumia Infinix bado unataka kutuchanganya, hebu akapige na simu ya Tecno tumuone kama ni mrembo. Kwamba Paula apige picha na simu ya Tecno tumuone kama ni mrembo. Hayo ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuandika maoni yao.